Mchezo wao dhidi ya kikosi cha timu ya Simba.
Yes, mtazamaji, hao unawaona hapo ni baadhi ya maafisa wa timu ya National Al Ahly. Wachezaji hao wa Al Ahly tayari wameshawasili hapa katika ardhi ya Tanzania katika uwanja huu wa Julius Nyerere International Airport Terminal 3. Unamwona hapo Percy Muzi Tau wakiwa wamewasili katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuikabili Simba Sports Club katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya robo fainali. Yes, huyo ni Percy Tau na hao ni baadhi ya nyota Maalul, fullback huyo wa timu ya National Al Ahly wakiwa wamewasili hapa katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa hatua ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Simba Sports Club. Na huyo ni kocha wa National Al Ahly. Huyu ni Anthony Modeste, mchezaji wa National Al Ahly pia akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewasili Tanzania kwa ajili ya kuikabili Simba katika mchezo ambao utapigwa tarehe 29 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Hao ni nyota wa Al Ahly wakiongozwa na baadhi ya viongozi wao ambao wamesafiri na timu mpaka kufika hapa Tanzania. Huyo ni Kahraba. Huyo ni Kahraba, mmoja kati ya striker hatari wa National Al Ahly, mmoja kati ya wachezaji ambao pia wametua Bongo. Wiki kadhaa zilizopita iliweza kutoka taarifa kwamba aliweza kupona majeraha yake aliyokuwa akimsumbua. Peja TV bado tupo hapa katika uwanja huu wa ndege kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kinaendelea kutokea hapa. Wakiwa wanaweka vitu vyao sawa basi hapa kwenye basi maalum ambalo limeandaliwa na timu hiyo kwa ajili ya kuingia na kuanza safari ya kwenda kujiandaa na mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki na wapenzi wa soka nchini, hasa wa Simba Sport Club. Yes, kama unavyoona wanaingia kwenye basi lao andaliwa kwa ajili yao wachezaji wakijaribu kubadilishana mawazo pengine ya hapa na pale. Nyota hao wa National Ahly wakiwa wanaingia katika basi maalum kabisa. Huyo ni Kahraba, moja kati ya striker ambaye alikosekana kwenye baadhi ya michezo ya National Al Ahly. Na ikumbukwe Al Ahly si mara ya kwanza kuwasili Tanzania. Hii imekuwa kama ni mara ya nne kama si ya tano kuweza kuwasili Tanzania, na mara zote hizo wamekuwa wakija na kuondoka hapa katika ardhi ya Tanzania wakiwa hawajafanikiwa kupata ushindi kwa kipindi hichi cha miaka 4. Ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu, na kama ilivyokuwa desturi ya timu zetu hizi za Tanzania, inapofika swala la mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, basi maandalizi yanakuwa ni makubwa na ya kutosha. Yes, hao ni baadhi ya maafisa wa National Ahly, hao ni viongozi wa National Ahly wakiwa nao wamewasili hapa wakiungana na wachezaji wao kwa ajili basi ya kuanza safari ya kwenda katika hoteli ambayo wamefikia kwa ajili ya kujiandaa na mchezo